Wacha niwazungumzie tu kidogo nabdha kuhusu vipi tutadhibiti vijana, kama inwan pana au kubwa ambayo itazungumziwa na mashehe wengi. Mungu awajaze kheri wale waliochagua hii mada, vipi tutaweza kuwadhibiti vijana wetu. Yani kudhibiti, kwa nini mwanzo watumie neno kudhibiti? Sio? Ni mada nzuri na ni mada kweli inahitajika ichambuliwe vizuri. Vijana wetu ndio mustakbali wetu, na hilo nyinyi mwajua. Vijana wetu ndio mustakbali wetu. Kwa hivyo watu kutilia umuhimu vijana ni moja ya juhudi kubwa ambazo zatakiwa zifanyike. Yani ikiwa jamii ya Kiislamu ama umma wa Kiislamu leo una mahamu, yani una mambo muhimu mengi, basi hili lafaa liwekwe mwanzo kabisa, kwa sababu utazungumzia future. Ikiwa leo kila mtu atalalamika hali ilivyo, basi hii hali haiwezi kubadilika mpaka leo izungumzwe kwa ajili ya kubadilika kesho, miaka 20 inayokuja. Ndio tukasema vipi tutaweza kuwadhibiti vijana wetu. Kuwafunga hatuwezi, na tukiwaachilia bila kuwadhibiti pia tukawaachilia tu hivi, basi bila shaka hatuwezi kupata ule mustakbal tunaotaka. Kwa hivyo la kufanya ni kuwadhibiti. Na hili neno kudhibiti, hata nyinyi baadhi yenu mnahitaji kutafsiriwa ili mfahamu maana kudhibiti ni nini. Sasa mimi kabla sijaendelea, nataka nyinyi ndio mniambie, mmoja wenu hapa ndio nijue nyinyi mlioalikwa hapa mwajua hii mada maana yake ni nini, isije pengine mashehe wote wakaja wakazungumza, mkirudi majumbani mwaulizana mmeelewa nini. Mimi kwanza hata hiyo kudhibiti maana yake sijui ni nini. Sasa mimi nitaka kuwasikiliza nyinyi, tukisema kuwadhibiti huwa twakusudia nini? Hata ukitaka nipigie na mfano yoyote, ajitolee tuonyeshe mkono aeleze. Kuwadhibiti ni kuwafunga? Naam.
Kuwadhibiti ni kuwalea katika malezi na kuwapa himaya na mtoko wa Kiislamu na kuwaongoza katika njia ya Mwenyezi Mungu, ndio utakuwa umewadhibiti. Kwa mfano ukisema dhibiti ulimi wako, ni maana usiseme mambo ambayo kwamba hayafai. Kwa hivyo kuwadhibiti watoto ni kuwazuia kufanya mambo ambayo kwamba hayafai, pamoja na kuwa unawapatia nasaha wale watoto, ndio kuwadhibiti. Yaani kimwili.
Tayeb. Haya, jazakallah khair. Yani taarifu yake ya kwanza ilikuwa bado mimi sijakinaika, lakini alipotoa ule mfano ukiupima vizuri wenyewe unatafsiri maana ya kudhibiti. Mfano kudhibiti ulimi, huwa umeambiwa usizungumze. Ukiambiwa dhibiti ulimi wako maana yake nini? Nyamaza. Zungumza, lakini udhibiti. Bimaana wewe usizungumze kila kitu na pia usinyamaze kimya. Chagua la kuzungumza. Walikuja na system ya kusema kidhibiti mwendo wa mabasi na magari Kenya. Mwajua hiyo sheria nyote, sio? Makusudio yake kidhibiti mwendo si kwamba gari zisitembee, sio? Zitembee, lakini kwa spidi maalum, kwamba ikiwa itatembea haraka ni hatari kwa watu, na ikiwa pia watapunguza mwendo kabisa wasitembee, watu hawatafika wanapotaka kwenda, sivyo? Sasa kudhibiti vijana wetu si kuwakanya na kuwaziwia vijana kwenye kila jambo. Kwanza hamtoweza kuwadhibiti vijana, ni kwa lifaalo kufaa au lifaalo kufanywa, muachie walifanye, lakini wadhibitini kwenye lile ili wafanye yaliyokuwa ya sawa. Mfano mdogo nitawapa, na tukisema hii mada ni pana kwa sababu kila mmoja aweza kuingia kwa upande wake. Labda mimi nikiuliza Sheikh Yusuf utaingia kwa upande gani, mimi nitasema vipi tuwadhibiti vijana wetu leo na media. Hii inaweza kuwa ni mada moja peke yake. Tutawadhibiti vipi vijana wetu na media, yani mtandao, namna ya kutumia simu, namna ya kufungua account na mambo kama haya, kwa sababu upande huu inahitaji mada hii izungumzwe. Maana asilimia kubwa ya vijana wetu ukitazama upotevu wao ni kwa sababu utumiaji wao wa media hauna vidhibiti. Mtu amnunulia simu smartphone kisha umwekea na wifi ndani ya nyumba, kwa hivyo yeye yuingia anapotaka, anatazama anachotaka, anasikiliza anachotaka. Wakati huo huo huwezi kuwaambia watoto ati kuwadhibiti kwenye media, usiwanunulie simu, usiwekee TV nyumbani, usiweke. Huko ni kujaribu jambo ambalo haliwezekani. Sio kama mwanielewa.
Kwa hiyo tukisema kuwadhibiti katika utumiaji wao wa media, watatumia vipi ili ndio tuwe tumewadhibiti? Maana kuwakataza usitumie ni urongo, wajidanganya. Hata kama simu ya rafiki yake atachukua tu, hata kama ni bureau ataingia tu, hata kama kwako wewe huweki Wasafi TV sijui ile ya ngoma, atakwenda kuangalia kwa shangazi yake tu. Hata hospitali akiingia kuna ngoma siku hizi, hata kwingine aweza kuamua tu mwenyewe akasema nipande gari nende zangu Mtwapa nirudi nisikie ngoma tu. Akiingia kwenye ile matatu atasikia pale tetemeka, gari itakwenda Mtwapa na atarudi, hata kama nyumbani kwako hakuna redio. Kwa hiyo kusema kuwadhibiti, siku sema wanangu mimi alhamdulillah nimewadhibiti. Umewafanyaje? No TV, no internet, no mobile, no sijui nini. Sasa wewe kisha usema huko sikudhibiti, huku wewe nkutaka umehama na wanao, yani wewe uko kwenye karne ya 21 lakini waishi kwenye karne ya 10. Tumeelewana? Na haiwezekani, utajisumbua tu, kwa sababu yani watu, yani media sasa hivi ni juz min hayatihim, ni sehemu kwenye maisha yao. Jiulize wewe tu, wewe ukipokonywa simu tu sahihi mpaka jioni, si ushakuwa mgonjwa? Wallahi alazim utajiona kama niko kaburini mimi. Hii simu hii sehemu nipokonywa, mseme shekhe, kuanzia asubuhi hatukupi simu mpaka saa 3 usiku, mshanizika nyinyi. Haya, nitaishi vipi mimi? Tumeelewana sio? Kwa hiyo kupokonywa simu hamjanidhibiti, mmeniua. Kunidhibiti ni muniachie simu kisha muniambie shekhe, ittaqillaha, kwamba hapa kuna kuitumia vizuri na kuitumia vibaya. Sasa mmeelewa maana ya kudhibiti, sio? Kwa hiyo vipi tutadhibiti vijana wetu ndio mada ya kesho. Na mimi nikipewa kesho pia nitawaambia hasa mashekhe, mimi yangu niachieni hapa, wengine waangalie kwingine. Vipi tutawadhibiti katika madaris zao na taalim? Vipi tutawadhibiti katika kuishi na marafiki? Huwezi kumwambia mwanao usikae na rafiki hata mmoja, huwezi, haiwezi. Lakini vipi tutawadhibiti kwenye kuwachagulia marafiki waliokuwa wazuri? Kwa hiyo ni mada pana yenye milango mingi, na kila mmoja aweza kaingia, na kila mmoja aweza maanake akafikia kueleza yale anayoyataka kuhusu jambo kama hili la kuwadhibiti vijana. Lakini sote tuwafikianeni kwamba kuwadhibiti vijana wetu ni katika mada nyeti na jambo muhimu katika mujtamaa wetu, sababu vijana ndio mustakbal. Hamna vijana kudhibitiwa na kuhifadhiwa na kuhamiwa na kusomeshwa na kulewa vizuri, basi hakuna mustakbal. Mpaka hapo tumeelewana. Nafikiri imetosha kuwa ni muhadhara, usah. Haya,